Viongozi wa makanisa humu nchini wamepongeza msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na suala la haki za mashoga humu nchini. Maafisa wakuu wa kanisa la Methodist kwenye hafla moja iliyofanyika kwa mjini Isiolo walipongeza jawabu alilolotoa Rais Uhuru Kenyatta kwenye kikao mbele ya Rais wa Marekani Barack Obama, wakisema kwamba Kenya ni taifa lenye mila na desturi za kuheshimika zinazofaa kuhimizwa kote nchini. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
The Father, Son.
Akizungumza mjini Isiolo kwenye hafla ya kufungua tawi la kanisa la Methodist mjini humo, askofu mkuu wa kanisa hilo Joseph Ntombura alielezea kufurahia msimamo wa Rais Kenyatta kwenye ubishi unaoendelea kuhusu swala la ushoga. Askofu Ntombura amempongeza Rais Kenyatta kwa kutangaza msimamo wa wengi nchini Kenya mbele ya Rais wa Marekani Barack Obama kwamba Kenya ina masuala muhimu zaidi kushughulikia kuliko swala la ushoga.
In the Methodist Church, we also consider it not to be an issue at all. And there is no way we are going to discuss it in any one of our conferences or our meetings. There is no way we are going to allow that kind of discussion even to take place, even in our churches, let alone even thinking about recommending marriages as far as these people are concerned, because we are a Bible-based church and we want to take it as a true authority from God, and there is no way we are going to allow this foreign kind of concept to come and pollute our communities.
Na kama kanisa pia tunajua kwamba Mungu aliumba mke mmoja kwa mume mmoja. Kama alitaka mwanaume awe mke ama mke awe mke kwa mke, angemuumbia mke mwingine. Ndoa ya jinsia moja hatukubali, na nashukuru kwamba haikutokea.
Swala hilo liliibuka kwenye kikao cha wanahabari katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Kenyatta alitofautiana na Rais Obama. Msimamo wa Obama ulikuwa kwamba watu wote wanapaswa kukubaliwa almuradi sio wavunjaji sheria.
I believe in the principle of treating people equally under the law, and that they are deserving of equal protection under the law, and that the state should not discriminate against people based on their sexual orientation.
The fact of the matter is that Kenya and the United States, we share so many values. Our common love for democracy, entrepreneurship, value for families. These are things that we share. But there are some things that we must admit we don't share.
Marais hao walionyesha wazi kuwa misimamo yao kuhusu swala hilo ni tofauti kabisa.
If somebody is a law-abiding citizen who is going about their business and working in a job and obeying the traffic signs and doing all the other things that good citizens are supposed to do and not harming anybody, the idea that they are going to be treated differently or abused because of who they love is wrong. Full stop.
Our culture, our societies don't accept. It's very difficult for us to be able to impose on people that which they themselves do not accept. For Kenyans today, the issue of gay rights is really a non-issue. We want to focus on other areas that are day-to-day living for our people. The health issues that we have discussed with President Obama, these are critical. Issues of ensuring inclusivity and of women, a huge section of society that is normally left out of the mainstream of economic development. What we can do in terms of infrastructure, what we can do in terms of education, in terms of our roads, in terms of giving our people power, encouraging entrepreneurship. These are the key focuses.
Aidha, Wakenya katika maeneo mbalimbali wameendelea kutoa kauli zao kuhusu swala hilo.
Not allowed gay to come to our land or to continue here.
As an African, I will not support gayism in our land.
Obama is not supporting gays. He's saying, as being a politician, he's a father of all. He cannot say that he loved the other people and he hates the other people.
Hapo ni kujihadhari sana.
Juu wewe sasa unasawa mwanamume namna gani ukiwa mwanamume? Ama ni mapenzi tu?
Gayism is against God's commandment.
Sisi watu kama hapa area ya Mosop, Eldoret tumekataa.
Mwezi Aprili, Mahakama Kuu ilitoa uamuzi ulioidhinisha mashoga kusajili vyama vya kuwatetea katika hatua iliyopingwa vikali na makanisa humu nchini. Mary Kilobi, KTN News.